Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wengi tunamfahamu msanii Harmonize ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia ya muziki, lakini ni msanii ambaye ameweza kufanikiwa kufungua rekodi lebo yake ambayo inaenda kwa jina la Konde Gang, na ni rekodi lebo ambayo imeweza kuwasaidia vijana wengi sana kimziki, lakini imeweza kumsaidia pia msanii Harmonize kuweza kusonga mbele katika tasnia yake ya muziki. Na Harmonize ni msanii ambaye amewahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na wanadada mbalimbali, lakini moja kati ya mwanadada ambaye aliwahi kuwa naye katika mahusiano ni mwanadada Kajala ambaye aliweza kudumu naye kwa muda mrefu, na msanii Harmonize alitokea kumpenda sana mwanadada Kajala tofauti na wanawake wengine ambaye aliwahi kudeti nao hapo nyuma. Wengi tunafahamu msanii Harmonize kipindi anatoka katika mziki wake aliwahi kudeti na mwanadada Jacqueline Wolper, mwigizaji wa filamu maarufu ambaye anajulikana sana katika tasnia ya filamu, lakini msanii Harmonize baadaye ilienda akaweza kuachana na mwanadada Jacqueline Wolper na akaingia katika mahusiano yake ya kimapenzi na mzungu ambaye anajulikana kwa jina la Sara, na inasemekana bwana Sara ni mzungu ambaye au ni mwanadada ambaye alimpenda sana msanii Harmonize kipindi yupo WCB Wasafi, na ndiye mwanadada inavyosemekana, na ndiye mwanadada ambaye aliweza kumsaidia Harmonize akatoka katika rekodi lebo ya WCB na akamshauri aweze kufungua rekodi lebo yake na aweze kujitegemea kimziki ili aweze kupata maokoto zaidi. Na Harmonize alipata mafanikio makubwa alipokuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Sara ambaye ni mzungu. Wengi tunamfahamu Sara ni mdada ambaye ana pesa nyingi sana, lakini ana mali nyingi sana, na hivyo ni kutokana na familia yake ambayo inaishi pale Zanzibar. Ni familia ambayo ni tajiri kweli kweli na hakuna ambaye haifahamu. Lakini Harmonize aliingia katika penzi zito na mwanadada Kajala, na penzi hilo lilidumu kwa muda mrefu visivyotarajiwa na watu wengi, na Harmonize alionyesha heshima kubwa katika penzi hilo, lakini pia alionyesha kulipenda sana penzi hilo kwa sababu kila sehemu ambayo Harmonize alikuwa anaelekea alikuwa hamwachi nyuma mwanadada Kajala. Na lakini ilitokea sababu nyingi sana ambazo zilisababisha mwanadada Kajala akashindwa kuendelea na penzi lile, na sababu kubwa ambayo ilikuwa inasemwa ni Kajala kushindwa kuvumilia tabia za Harmonize. Na wengi tunafahamu wimbo wa Harmonize wa Ameloa, mwanadada Sophie ambaye aliperform katika wimbo ule, yani alikuwa video vixen, aliweza kufanya video vixen katika video ya Harmonize ya Ameloa, lakini baadaye ilisemekana bwana Harmonize alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Sophie, lakini baadaye Kajala akaweza kufahamu siri hiyo, na ndiyo ikawa sababu kubwa ambayo iliweza kumsababisha Harmonize kuweza kuachana na mwanadada Kajala. Lakini hivi juzi kati imegundulika story kubwa ambayo imeweza kuwashangaza sana watu wengi, ni kuhusiana na Harmonize kuweza kumuhitaji bado Kajala. Yani anamtumia meseji nyingi sana za kumsumbua ili waweze kurudiana, lakini Kajala hahitaji usumbufu. Wengi tunafahamu Kajala kwa sasa hivi ni mwanadada ambaye ameamua kutulia na hayupo katika mahusiano yoyote ya kimapenzi, yani inamaanisha hajaonyesha kwenye mitandao ya kijamii kuwa yuko katika mahusiano na mtu gani. Mpaka sasa hivi tunamuona bado yupo single, yeye bado anamlea mjukuu wake ambaye wengi tunafahamu Kajala amepata mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, amepata mtoto wa kike na msanii Marioo, ambaye Kajala mpaka sasa hivi yupo nyumbani kwa Paula pamoja na Marioo na anamlea mjukuu wake na hahitaji tena mahusiano ya kimapenzi na mtu yeyote, na amemuonya Harmonize asiweze kumtumia meseji za aina zozote ile kwa sababu yeye hamuhitaji tena na amesha achana na mambo ya kimapenzi, na hivyo ana focus kwenye mambo yake ya kibiashara na hamuhitaji tena. Na akiendelea, amemchimba Beiti na kumwambia kuwa akiendelea kumsumbua atavujisha siri nyingi sana kuhusiana na Konde Gang au Konde Music ambazo zinaendelea ndani Ya record label hiyo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kutani on notification ili uweze kupata update.